Iftari iliyoandaliwa na kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa RPC Masija akiwafuturisha Waislamu pamoja na Wakristo. Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao hasa katika kipindi hiki. Pia RPC Masija amewataka viongozi wa dini kuwakumbusha wazazi na walezi juu ya kuwajengea watoto wao hali ya kuwa na maadili hasa katika kipindi hiki cha mmomonyoko wa maadili.
Kila aliyesimama hapa amelisemea hili wimbi linalokumba ulimwengu kwa sasa hivi: ushoga, ulawiti, ubakaji. Linalosikitisha zaidi, jamani, vitendo hivi wanafanyiwa watoto wadogo wasiojua chochote. Hebu fikiria, mtu mzima una miaka zako 50, unaenda na kukamata katoto ka kike kana miaka 3, wewe umerogwa au kitu gani? Sasa kwenye hili viongozi wa dini nashukuru sana, wote tunalifahamu na tumelikemea, lakini niwaombe muendelee kutusaidia huko misikitini, makanisani, tuendelee kukemea na tuendelee kuwafundisha waumini wetu mambo haya hayafai, ni aibu, yani ni aibu kubwa.
Na kwa upande wao viongozi wa dini zote wanasema,
Ambapo maadili yanahusika, ndugu zangu, masuala ya maadili hasa haya yanayotajwa siku za karibuni, masuala ya ushoga na usagaji, haya ni masuala mtambuka. Tunahitaji sisi tushikamane, tuwe kitu kimoja katika kukemea maovu haya, kwa sababu vitendo vya jinsi hiyo ni dhambi na chukizo mbele za Mwenyezi Mungu.
Tulipokaa kikao cha viongozi wa dini na wa kimila, tulisema walau hiyo iwe ni ajenda ya kudumu, kila mmoja mahali pake ahakikishe kwamba anasaidia kuziba mianya ambayo mmomonyoko wa maadili unapitia hapo. Viashiria vipo vingi, hasa mojawapo katika mkoa wetu ni mimba za utotoni. Hicho ni kiashiria cha wazi kwamba mmomonyoko wa maadili upo dhahiri. Kwa hivi ni rai kwenu nyote, sote kwa pamoja, kila mmoja aweze kuzingatia jambo hilo.
Na tukae vizuri tukijua kwamba wenetu wanaharibika kwa sababu maadili ya dini zetu hayapo katika majumba yao, hayapo katika familia zetu. Ndiyo maana mmomonyoko umeisha na ndoa za jinsia moja zimeendelea kuwepo nchini Tanzania, jambo ambalo ni haramu, Allah ameliharamisha. Na yote haya yanapokuja, ndio maana tunapata mabalaa, ukame, tetemeko, mafuriko, ni kwa sababu sisi wenyewe tumekwenda vibaya.
Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Rukwa, ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, mimi ni Emmanuel Sanga wa Kakwale TV.